Naam, mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na tunakuletea taarifa ambazo zimetukia usiku wa Oktoba 3 mwaka 2023 kutokea Doha mjini Qatar, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi wa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na kaimu kamishna TANAPA kama ifuatavyo. Amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Rafaeli Mapunda kutoka wilaya ya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mapunda anachukua nafasi ya Mabore Homesi Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari. Amemhamisha kituo cha kazi mkuu wa wilaya Mbo Mheshimiwa Kenan Laban Kihongosi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe. Amemteua Bwana Libariki Bajuta kuwa kamishna mwandamizi wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi eneo la Ngorongoro kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora badala ya Mheshimiwa Kenan Labani Kihongosi ambaye amehamishiwa Momba. Amemteua Bwana William Simon Mwakilema ambaye ni kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi taifa Tanzania TANAPA kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Amemteua ndugu Nyakia Ali Chirukile kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda aliyehamishiwa wilaya ya Temeke. Rais Samia pia ametengua uteuzi wa Halfan Magani, mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya Korogwe, badala yake na kumteua ndugu Goodluck Abinala Mwangomango. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Mwangomango alikuwa katibu tawala wilaya ya Singida. Amemteua Bwana Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi wa Tanga mjini. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Amemteua Bi Faraja Paskali Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msigwa alikuwa katibu tawala wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Rais Samia pia amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wilaya ya Singida mjini. Bi Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abidnala Mwangomango ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Korogwe. Amemteua Bi Shamimu Abdalla Sadiki kuwa katibu tawala wilaya ya Ruangwa. Kwa upande mwingine, Rais Samia amemteua Bwana Hamza Hussein Hamza kuwa katibu tawala wilaya ya Ngorongoro ambapo anachukua nafasi ya Bwana Nyakia Ali Chirukile ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Hamza alikuwa afisa tawala tarafa Ngundu wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Kwa upande mwingine, Rais Samia katika taarifa hii iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus inaeleza kuwa amemteua Bwana Lameki Karanga Ng'ang'a kuwa katibu tawala wilayani Karatu mkoani Arusha, na pia amemteua Bwana Musa N Kuji kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi Tanzania TANAPA. Bwana Kuji alikuwa naibu kamishna wa huduma za ushirika TANAPA. Hii ni taarifa maalum kabisa ya uteuzi kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoka Doha, Qatar, ambapo Rais Samia anashiriki uzinduzi wa maonyesho ya kimataifa ya mboga na matunda. Na ya maonyesho haya ambayo yanatoa fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kujifunza na kuwekeza katika kilimo, hususan kwenye teknolojia rafiki ya mazingira. Hii ni Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zote zinazokufikia ama zinazotufikia kwa wakati wote.